Naam, hapa ni kijiweni, mahali ambapo tunakutana na kubadilishana mawazo tofauti tofauti kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea katika jamii yetu, na hii imenifikisha hapa Mbezi, Mbezi mwisho, na kitu hasa ambacho kimenileta hapa ni kama ilivyo ada ya kipindi cha Nondo za Kijiweni, ni kufika katika maeneo ambayo sehemu tofauti tofauti ambapo jamii inakusanyika na kuweza kufahamu pia maoni na mtazamo wao kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea katika jamii. Na kitu hasa ambacho kimenileta hapa leo ni katika jamii kumekuwa na kasumba ya baadhi ya watu, sio wote, kuhusiana na swala zima la kudharau kazi. Unakuta mtu anafanya kazi aina moja, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa na kasumba kusema kazi gani hiyo, ni bora nisifanye hivi, kwa nini mtu anafanya kazi hiyo? Sasa nimefika hapa ili niweze pia kusikia maoni na mtazamo wao wa kazi ambao wanapatikana katika maeneo ya Mbezi. Je, hii swala zima la kudharau kazi, je, wao washakutana nalo katika sehemu moja au nyingine ya maisha yao? Hivyo twende tukawasikilize, naamini pia utasikia kuhusiana na kipi ambacho wanaweza kusema kuhusiana na kitu ambacho kimenileta hapa. Mimi ni David Geke, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini niko na jirani yangu hapa, mzee kwema?
Kwema kabisa, habari za leo.
Habari ni njema tu. Unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi ni mkazi wa Mbezi Luis, naitwa Salum Said Guruba au majina maarufu naitwa Babu Zengwe.
Babu Zengo.
Naam.
Kitu cha kwanza ambacho ningependa kufahamu, hichi kijiwe chenu kwanza panaitwaje hapa? Kijiwe kinaitwaje?
Hiki kijiwe bwana hakina jina maalum, ila kwa sababu hatujakipa jina maalum ni kijiwe tu ambacho cha kukaa, kupumzika, kuulizana mambo, kuzungumzia mawazo yenye msingi msingi, kama vile watu tumeona kama vile maskani, mahala pa kutafutia vibarua. Kama mtu ana shughuli zake anakuja anakaa hapa, akipigiwa simu na mtu anaondoka na kufanya shughuli zake. Kisha tunakutana hapa kunywa kahawa kama burudani.
Katika jamii kumekuwa na hii kasumba baadhi ya watu kudharau kazi. Labda kwa mtazamo wako nini inasababishwa na nini?
Au unajua kuna vitu vingi Mwenyezi Mungu ametuumba wanadamu wote kwa umbile moja, lakini akili zikatofautiana au mapokeo ya kidunia yakatofautiana kulingana na mfumo wa kibinadamu kama binadamu, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye mapungufu hana. Hapo mimi naona kwa chenye msingi, ukimkuta mtu anadharau kazi ya aina yoyote, kuna vitu viwili. Moja, kuna anachotegemea. Mbili, elimu ya kile kitu anachokitendea, anachokifikiria akakifanya hana. Kwa hiyo hapa unaweza ukapata tatizo hilo linaweza likasababisha mtu huyo kuchagua kazi. Mfano, mtu fani yake ni fundi seremala, ukamwambia akaende na fundi ujenzi akawe kibarua, hawezi kufanya hiyo kazi kutokana na sicho alichokuwa nacho kwenye kichwa chake. Alafu kuna mwingine kabisa hana fani ya aina yoyote aliyoisomea, hana ujuzi wa aina yoyote kwenye kichwa chake, ila kwa sababu ya kuonekana kutoonekana kwamba yule anafanya kazi ile, akajiona kwamba bora nitembee tu nikae maskani tu nipige mizinga kwa marafiki zangu kuliko kuonekana labda nabeba zege au labda nakwenda kukata nyasi na kwenda kuuza au labda nimetengeneza toroli nabeba maji, au sio bwana? Ataonekana kwamba anadhalilika kulingana na pale kwenye mji wanamchukuliaje. Au mtu mwingine unajua anaweza akawa baba yake ana nyumba ya ulisi, basi anaomba baba yake afe upesi awe aitwe baba mwenye nyumba ili aweze kujimambafai, watu wote wamsujudie yeye kwa sababu ana nyumba. Ili pia linawezekana kwa akili za kibinadamu. Hivi ndivyo ninavyoona mimi kwa nini watu wengi huwa wanachaguaga kazi.
Kuchagua ni jambo moja, lakini tujikite hapo. Kwa nini unakuta mtu anadharau kile mwingine ambaye anachofanya, labda kuzoa taka? Yaani kwa nini hii dharau? Unaona nini kinasababisha mtu anadharau kazi ya mwingine?
Unajua ndio maana nimekuambia kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba wote ni binadamu, lakini kila mmoja Mungu amemuumba na akili zake. Wewe unayemuona mzoa taka hana akili kutokana na jinsi wewe ulivyo, basi unachokitegemea ambacho wewe kinakusababisha usiende kuzoa taka.
Wewe umeishi katika jamii kwa muda mrefu kidogo, umeona vitu vingi. Je, kuna mtu yote ashaye kukudharau kutokana na kazi ambayo unaifanya?
Hili lipo, nishadharaulika sana, watu wamenidharau sana, lakini naona ni vitu vya kawaida. Kwa sababu gani? Mungu ndiye aliyetuumba na kila mmoja Mungu kamuumba na akili yake na uelewa wake. Hili ndio ambalo linalosababisha watu waweze kuwadharau wenzao kutokana na kazi wanaofanya.
Kuna mtu mmoja ambaye kwa juhudi zake anajitafuta kwa namna moja nyingine, anafanya kazi, lakini anakuta mtu anamdharau. Wewe una kipi cha kumshauri huyu mtu kutokana na uzoefu wako, endapo ikimtokea kitu kama hicho, ni kitu gani ambacho anapaswa kufanya?
Kama mtu ametokea na mdharau mwenzake kutokana na kazi anayoifanya, basi asifanye yeye, amwache yule anayeifanya na manufaa nayo, kwa sababu hakuna mtu anaweza kufanya kazi ambayo haina manufaa yeye na familia yake. Amwache aendelee naye, abaki kutomsema yule au kutomdharau yule kwa sababu ya ile kazi anayoifanya mtu mwingine. Hili ndio ushauri wangu mimi, sio kudharauliana.
Shukrani sana ise.
Asante sana.
Sawa. Lakini nipo na kaka hapa. Kaka kwema?
Kwema kwema, hali vipi?
Wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Naitwa Saidi Shabani Ramadhani, mkazi wa Mbezi maarufu Kishanga.
Sawa, umemsikia mchangiaji aliyepita, lakini mimi nitakuuliza kwa upande wako. Je, wewe unahisi nini kinasababisha,
Kudharau kazi ni kukosa uelewa. Kazi ni kazi, mchagua jembe si mkulima. Ukipata kazi fanya, kama hufanyi usidharau wengine wanaifanya, waache wafanye. Unaweza ukaishi Mbezi ukatoka mazingira ya Mbezi ukaenda mazingira mengine ukapata kazi na ukafanya. Kwa hiyo watu wengi wanaona bora kukaa bila kufanya kazi, wapate kazi nzuri, hasa vijana. Vijana wanataka wafanye leo leo, wapate leo leo, ile chikichiki na kuchinja. Hilo swala halipo. Nataka uwe mvumilivu katika utafutaji. Uwe mvumilivu na Mungu hawezi kukuacha. Kwa hiyo kazi zile wanazohitaji wao zinahitaji subira.
kwa mtazamo wako, wewe unahisi tatizo huwa liko wapi mpaka mtu anaamua kudharau kazi?
Hii ni tamaa ndio inawafanya watu wadharau kazi. Madamu mwingine yuko juu naye atakafanana na yule katika mazingira ya kimaisha. Kumbe hilo halipo. Kila kitu kinaanzia chini mpaka kinapanda. Hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Wewe umeishi kwenye jamii na umeona baadhi ya vitu vikitokea kama hicho, watu wanadharau baadhi ya kazi, tena wengine hivi. Kwa mfano ukikutana na changamoto kama hiyo, ni hatua gani ambazo unazifuata wewe ili kukabiliana nacho hicho? Mtu anadharau kile ambacho unafanya.
Hatua nazozifuata kukemea na namwambia wewe unakosa uelewa. Kuna wengine wana kitu kinaitwa nongwa. Nongwa ni kitu kibaya sana. Anapoona mtu anafanya kitu, yeye anasema yule hawezi, yule hafanyi kile. Kwa hiyo kile anachokifanya kwake anasema hawezi, yule mtu ana tabia ya nongwa. Na ndio maana vijana wengi, mtu mwingine akishaambiwa wewe ndio kafanya kazi, si vijana wala sio wazee. Yeye yule mwenzie anamvunja nguvu, hata alikuwa na moyo wa kufanya afanye. Sababu kutokana na maneno, kauli alizozitoa yule, ambia yule unaenda kufanya lakini haikufai, itakulemaza. Kumbe kazi ni kazi, chagua jembe si mkulima.
Wewe umeishi kwa muda mrefu, umeona vitu vingi mpaka umri huu uliofika. Hivi ukijaribu kuoanisha kipindi cha zama za nyuma kidogo na sasa hivi, watu kipindi gani hasa ambako watu wanadharau sana kazi? Kwa nini kipindi hiki?
Kipindi hiki ndio watu wanadharau sana kazi kuliko cha nyuma. Kipindi cha nyuma ilikuwa kidogo afueni. Mtu atakayeambiwa alime, hasa vijijini, watu vijijini wanakutoka sana, wanakimbilia mjini. Kija mjini anaishi maisha ya tabu, analala hata nje barabarani, analizika na maisha hayo, lakini kutokana na anategemezi. Nitalala nje leo lakini kesho nitapata mafanikio. Kumbe hakuna, anajicheleweshea muda.
Wewe una ushauri gani kwa watoto hususan vijana ambao ndo kwa sasa hivi kwa idadi ukiangalia pia hata kwa takwimu za sensa hao ndo wengi. Wewe una neno gani la kuambia kuhusiana na kutodharau kazi?
Kutodharau kazi hususa vijana, nimewaomba vijana wajitahidi kufanya kazi ili kesho ziwasaidie. Kazi ni maendeleo yote yanapatikana kwa kazi. Huwezi ukakosa kufanya kazi ukakaa tu kutegemea nitapata nitapata nitapata. Matokeo yake unachelewesha muda, unaenda kwenye muda ambao tofauti ule uliokusudia.
Sawa, shukran sana na tunaendelea kuwasikiliza pia wengine hapa pia waweze kutuambia. Kwema.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah, okay. Umesikia wachangiaji waliopita, lakini mimi ningependa kufahamu kutoka kwako. Kumekuwa na kasumba ya watu kudharau baadhi ya kazi. Mtu anafanya kitu ambacho ni halali kabisa, lakini kwa namna moja au nyingine mtu anakuwa anadharau kile anachokifanya. Kazi gani au kazi gani? Unahisi labda nini kinasababisha vitu kama hivi?
Kwanza nije na kauli mbiu inayosema mchagua jembe si mkulima. Na wahenga wameyasema maneno haya wakimaanisha kwamba kuna watu miongoni mwa watu ni wavivu. Sasa ule uvivu ndio unapelekea kuchagua hichi, kukataa hichi. Lakini kwa yule ambaye anajitambua kwamba tuko duniani, ili maisha yaende ni lazima tufanye kazi. Hata vitabu vya Mungu vinasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Sasa ikitokezea mtu kwamba yeye hataki kazi, mimi lugha nyepesi nasema hawa watu ni wavivu, ni wavivu wa kutenda, ni wavivu wa kufikiri. Kwa sababu nasema wa kufikiri kwa sababu ni mtu ambaye haangalii kesho itakuwa nini. Kwa sababu kama kweli una akili zako timamu, leo uko chini, hakuna ambaye amepata mafanikio bila kufanya kazi. Lazima ufanye kazi ili uweze kupata mafanikio. Na katika kazi Ndipo utakapokutana na kazi nyingine. Lakini sasa kama we hutaki, unafikiri unategemea kitu gani? Wakati mwingine hizi kazi pia ni wito. Kwa hiyo kuna mtu wito wake ni mwingine. Mathalan, sitaki niwe muongo, hata mimi leo siwezi kubeba deli la kahawa natembeza barabarani, lakini kuna watu wanaweza, kwa sababu ule ni wito. Kwa hiyo kama hujaitwa huko, basi huwezi kuwa huko.
Lakini tunazungumzia wito ni jambo jema sana, na hata kama huwezi, na pia kuna wengine ambao wanaweza kufanya hivyo, lakini tunazungumzia pale pale yule anaweza, lakini ile kumdharau kutokana na kile anachofanya, unaona nini kinasababisha kwamba yeye anafanya hakubuguthi, lakini unadharau kile anachofanya kwamba kazi gani? Nini unahisi kinasababisha katika jamii yetu?
Yaani kudharau kifupi, huo ndio kama nilivyosema, huo ni uchache wa uvivu wa kufikiri, kwa sababu huwezi kudharau mtu. Huyo unayemdharau wewe humlishi, humvishi, humlalishi. Kwa ajili ya hilo analolifanya ndio linalomfanya anaishi. Sasa unadharau kwa sababu ipi? Kwa hiyo ile inatokana na uwezo mdogo wa kufikiri mtu, lakini sio jambo jema kumdharau mtu.
Wewe binafsi yako umeshawahi kukutana na changamoto hiyo, mtu akudogoshe kwa kile ambacho unakifanya kihalali kabisa,
Mheshimiwa, kwa kazi zetu kama hizi, kila anayekaa kijiweni hapa anaonekana hana maana. Kila anayekuja hapa watu wanadhania kwamba sisi tukikaa kijiweni hapa watu wote wanaokaa vijiweni humu hawana maana, lakini sio kweli. Kila mtu anapokuja hapa na mambo yake, isipokuwa tunakuja kama sehemu ya kukutana. Hata wewe ndugu mwandishi, kama tusingekuwepo hapa usingekuja. Kwa hiyo ina maana kuwepo kwetu hapa pia kuna manufaa mengi tunayapata kupitia hapa. Hapa sisi ndio tunaendesha maisha yetu, kwa sababu kila kitu katika maisha yetu tunakipata kupitia hapa, kutokana na connection ya watu tunavyoungana, ndio tunavyopeana majukumu kwamba kuna hili na lile, maisha yanaenda.
na unachukuliaje pale jamii inapokuwa na dhana hiyo na unaitambua wazi kwamba wanaichukulia hivyo?
Mimi narudia pale pale kwamba hawa ni wachache wa kufikiri, hawafikiri vizuri, lakini nafikiri kupitia kipindi hichi naomba wajirekebishe, ili na wao waone kila mtu ana nafasi yake na ana thamani yake katika hii dunia.
Katika uzoefu wako wa kuzunguka maeneo tofauti Tanzania, kati ya hizi sehemu mbili, kati ya mjini na kijijini, wapi ulikutana sana na hii changamoto ya watu kudharau baadhi ya kazi ya watu ambazo wanafanya?
Yaani mimi niseme mjini ndio ipo sana, kwa sababu mjini pana maisha yale ambayo kuna watu wa upgrade, watu wenye maisha ya juu, wenye maisha ya kati na maisha ya chini na wa chini kabisa. Lakini kwa vijijini, kwa sababu watu wengi wanafanana, hata umkute huyo mwenye pesa, lakini ukimwangalia utamuona tu kama yule yule tu. Ni wachache labda kwa sasa hivi, kutokana na teknolojia imekuwa kila sehemu kuna umeme, kila kitu kipo ambacho kipo mjini na vijijini utakikuta, angalau ndio pana mabadiliko madogo, lakini kwa hapa mjini nadhani hilo ndio lipo zaidi kuliko vijijini. Naam. Yeah.
Sawa, kuna mtu ambaye anafanya kazi yake halali kabisa, lakini anakutana na changamoto kama hiyo, mtu ambaye tunasema kwamba anamdharau kutokana na kile anachofanya. Wewe una kipi cha kumshauri kutokana na uzoefu wako yule mtu ambaye anaona kwamba jamii inamuona anachofanya sio, ila hali ni halali kabisa? Una kipi cha kumshauri?
Mimi labda niseme ukweli tu, kuna msemo wa lugha ya mama yangu, maana mimi ni Muiyao lakini mama yangu ni Mzaramo. Inasema hivi, mengine mlongege, mengine mgele kumgongo. Yani tafsiri yake, kuna baadhi ya maneno unaweza mengine tuyaseme, lakini mengine unatakiwa uyaweke mgongoni. Ni kudharau. Kumdharau huyo mtu anayekufanya hivyo, we songa na maisha yako, kwa sababu hakusumbui, hakulishi, hakuvishi wala hakupi hela vocha. Kwa hiyo unamwaza ya nini? We endelea na maisha yako. Hilo ndo naloliona la maana. Kwa hiyo yoyote unayemuona kafanikiwa, ujue alifanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo mimi nawataka vijana wote ambao wanaiangalia TBC Taifa Tanzania nzima wakazane kufanya kazi.
Okay, wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi naitwa Hamza Mbegu Ausi, ni mkazi wa Mbezi Luis. Naam.
Shukrani sana ise. Naam, na kama tu ndo unafungulia runinga yako kipindi hewani Nondo za Kijiweni, na nimefika hapa Mbezi, na nia na madhumuni ya kufika hapa ni kutaka kufahamu kutoka kwa wakazi ambao wanapatikana katika maeneo haya ya Mbezi. Na katika jamii kumekuwa na kasumba ya baadhi ya watu kudharau aina fulani ya fulani ya kazi. Hivyo nimefika ili uweze pia tuwasikie kutoka kwa upande wao. Je, wameshakutana na changamoto hii na pale ambapo walikutana nayo ni kipi hasa ambacho walifanya? Hivyo ungana nami wakati tunaendelea kuwasikia wengine ambao bado wapo katika maeneo haya. Jina langu ni David Geke na tuendelee kuwasikiliza hapa. Wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Naitwa Barnaba John Chilunda, mkazi wa Mbezi Luis, mtaa wa Kaburi Moja,
Wewe mnyama kabisa.
wa kulia na kugalagala, mwanachama wa mnyama, lakini pia ni mtumishi.
Oh, mwaka huu kombe lenu hili.
Sisi tunaongea kwa vitendo, sio maneno. Mnyama waga ongeage, anasubiria kinachofika na kiwinda, watu wanashuhudia akiwa na kila.
Watu wanashtukia tayari mawindo haya.
Hiyo ndio story ya mnyama.
Baadhi ya watu wamekuwa wakidharau aina fulani ya kazi. Labda kwa mtazamo wako na uzoefu wako kutokana na jinsi ambavyo umekuwa ukiishi katika jamii, labda unahisi ni nini kinasababisha baadhi ya watu kudharau aina fulani na fulani ya kazi?
Kwanza ndugu mtangazaji, hiyo kasumba ipo kwa watu wengi na hasa hasa wakazi wa Dar es Salaam. Wakazi wa Dar es Salaam waliokuwa wengi wanaamini wao hawana hadhi ya kufanya kazi fulani ambayo inaweza kuingizia kipato, wanaamini wao wana hadhi ya kufanya kazi fulani. Utamkuta mtu akiamka asubuhi vizuri, kwa sababu ana simu kubwa, anajua yeye ana hadhi ya kufanya kazi ofisini. Anamdharau anayefanya kazi ya kuuza karanga na kuuza miwa. Wakati akitoka asubuhi kwenda kuhangaika, anarudi hana kitu, baada ya kuja kuomba nauli kwa yule muuza karanga ili kesho aende tena akahangaike. Hiyo ni desturi ya watu wengi wa Dar es Salaam. Lakini watu waliokuwepo nje ya Dar es Salaam ni wachache ambao wanakuwa wanadharau kazi. Kwanza wengi wanaijali kazi ambayo inaingizia kipato, na wanaamini kila kazi yoyote ile kuifanya kwa bidii itamuingizia kipato na itamuondoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini leo hii tunao watu wengi hapa Dar es Salaam na hapa mjini tunawashuhudia, walikuja wakiwa hawana lolote, wamefika hapa wakaanza kuuza karanga, kuuza miwa, kuchoma mahindi. Au hao ndio wamepata vibanda vya kuishi, au hao ndio watoto wao wanasomesha mpaka chuo kikuu, au hao ndio maisha yao yapo yanaendelea vizuri. Wao waliojiona kama wana matawi ya juu wanastahili kufanya kazi ambazo kiasili hawastahili, hiyo wanaamini kama anastahili kufanya hizo kazi. Ndio wapo ambao wanaendelea kupanga kwenye majumba ya hao waliokuja Dar es Salaam, na bado wanaendelea kuwa na maisha magumu. Wanajificha kutokana na usimati waliokuwa nao, kwa sababu Dar es Salaam wako muda mrefu, wanaamini kitu kikubwa cha kujisiri Dar es Salaam ni usimati, zaidi ya hapo hamna.
Ushawahi kukutana na changamoto hii ya mtu akadharau kile ambacho unakifanya, kujipatia kabisa kipato halali?
Sana. Tena nilikutana nacho kwa mtu mmoja, aliniangalia jinsi nilivyo. Huyu mtu alitafuta fundi wa kufanya kazi ya plumbing. Mimi profession yangu ni plumbing, lakini pia ni driver. Huyu mtu alinitafuta fundi, jamaa akaniambia kuna kazi sehemu fulani twende. Wakati nilikuwa na mkokoteni wangu, gari yangu, nikaenda pale na gari kwenye ile kazi. Yule mwenye kazi akaniangalia jinsi nilivyokuwa, nilivyokuja, tukafanya kitu pembeni, anazungumza, huyo huyo anakuja kufanya kazi ya bomba huyo, au umeniletea mtu wa mchongo hapa, wanataka kupiga huyo, astahili huyo, astahili kufanya kazi hii. Huyo kuna kazi atakuwa azifanye kubwa kubwa, sio kazi ya bomba hii. Ile kazi ya bomba yeye aliidharau, akaona mimi siwezi kuifanya. Lakini baada yake mimi nilifanya ile kazi kwa nguvu zote, na mwenyewe akaamini kwamba kumbe ule mzani haye sie ndio nilifanya kazi vizuri, na baadaye akaniamini mpaka leo amekuwa ni tajiri yangu.
Sasa ni fundisho gani ambalo ulipata kutokana na hizo changamoto ulizokutana nazo? Kilikufunza nini katika maisha yako ya kujitafuta na kupambana?
Kwanza nilijifunza kuamini kile ninachokifanya, kujiamini mwenyewe na kujiona kwamba niko sahihi na sikosei. Sijakosea kuchagua kinachokichagua. Lakini pia nilijifundisha mambo mengi kwa kuwaambia wenzangu kwamba kile unachotaka kukifanya jiamini katika hilo, usitaki kufanya jambo ambalo hauna uwezo nalo wa kufanya kwa kutamani tu kwa sababu fulani anafanya.
Kuna sehemu yote katika maisha yako ambayo ulikata tamaa kutokana na watu kudharau kile ambacho unafanya?
Katika kuhangaika, nilikuwa nafanya kazi moja hivi ya kubeba mchanga. Nikawa nabeba mchanga kwa kibega huku bondeni chini. Kwa kini nia na mazumuni Ilikuwa nibebe mchanga ili nilipe kodi ya nyumba, nimpeleke mwanangu shule. Wakati nabeba ile nafanya ile kazi ilidharauliwa sana. Anaacha kutafuta hela ili ampeleke mwanawe shule, anaenda kubeba mchanga. Lakini kwa sababu sitafuti hela, lakini nilikuwa na malengo yangu.
Kana kwamba pale utafute hela.
Nilibeba mchanga nikakusanya pesa nilizotaka nikampeleka mwanangu shule. Na wakashangaa, nikaenda kupanga chumba na sebule kupitia kazi ile kuna kubeba mchanga. Kwa hiyo wale walikuwa wanadharau hawakuamini kwamba ile pesa nimeitoa pale kwenye mchanga. Wale labda kuna jambo jingine ambalo limeniingizia pesa.
Wewe ni kutokana na umri wako tayari umeshaona vitu vingi. Unahisi kwamba malezi yana nafasi gani katika kumfunza yule kijana ambaye anakuwa kwenda katika tunasema ngazi ya utu uzima kuhusiana na kutokudharau kazi ya mtu? Malezi yana nafasi gani?
Malezi yana nafasi kubwa sana kuwalea watoto wetu, kuwafundisha katika misingi ambayo itawafanya wao wasidharau kazi, isipokuwa wakijali kile ambacho kinaweza kuwaingizia kipato na kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pamoja na hayo, nayo utandawazi na magrupu ya makundi ya vijana wetu. Kwa vijana wamemlea katika misingi mizuri, lakini anapotoka asubuhi ashindi na wewe kutwa mzima. Anakwenda kwenye mihangaiko yake na mizunguko yake, anakutana na watu tofauti tofauti kule. Anapokutana na watu tofauti tofauti, nao na mawazo yale watu nao nyumbani kwao na malezi ni tofauti pia. Anakuambia, wewe baba yako anakushauri bwana habari ya kuuza magazeti bwana, wewe unapoteza muda bwana, magazeti tokea lini bwana, faida shilingi 50 bwana.
Na unatoa wito gani kwa vijana wengine wote ambao wanakutazama sasa hivi kwenye runinga kuhusiana na kufanya kazi kwa bidii, kuto kuchagua kazi na kuto kudharau kazi ile ambayo fulani naifanya maadamu ile kazi ni halali kabisa?
Mimi nawashauri vijana wote wale walio mashuleni wanaokuwa na ambao wananiangalia kwenye TV sasa hivi wamekaa vijiweni, wengine wanajishughulisha, wasichague kazi. Iradi iwe ya halali, kazi hiyo haitakuletea shida ya kuingia kwenye mikono ya sheria. Kazi hiyo ikiwa ya uhalali na kuingizia kipato, na washauri wafanye kazi hiyo kwa bidii sana, wajibidishe kwa nguvu zao zote, kwa uwezo wa akili waliokuwa nayo, na mwisho wa siku matunda yake watayaona.
Shukrani. Nizungumze na kaka hapa. Naam, kaka kwema?
Kwema, habari ya kwako?
Habari ni njema tu.
Ndiyo, ndiyo.
Wewe unaitwa nani na ni mkazi wapi?
Mimi kwa majina naitwa Swalehe Hemedi Abedi. Mimi ni mkazi wa Mbezi Luis.
Naam, umesikia baadhi ya wachangiaji ambao wameshiriki katika kipindi cha leo, lakini pia ningependa kufahamu kutoka kwako.
Ya, nishawahi kukutana nayo kipindi nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo hizi. Kwa hiyo baada ya kupata mtaji niliona nikimbilie shamba. Nilienda mkoa wa Tanga, wilaya ya Kilindi, nikaanzisha kilimo, kulima kwa mkono wangu. Basi baada ya kuanza kulima, kwa kuwa nalima situmii pesa sasa, kwa sababu pesa hakuna. Nilikuwa nalima kwa mkono wangu. Basi vijana wengi waliokuwa hapa mjini walivyosikia kwamba nimeenda kijijini kulima, basi walishangaa, wakaona mimi nimepotea. Nilikaa Kilindi kwa muda wa miaka 3, lakini nilirudi vizuri kwa sababu nilianza kulima mwenyewe eka moja, lakini hatimaye baada ya mwaka mmoja na nusu na uwezo wa kulima eka 15.
Wakati wa changamoto inakupitia ni vitu gani hasa ambavyo ulikuwa unapitia? Je, ilifikia kipindi labda ulitaka kukata tamaa, ulitaka kuacha?
Inafika mahala kidogo unaweza ukakata tamaa, lakini kwa sababu unafanya jambo kwa malengo. Ukishaweka lengo lako kwamba lengo langu nataka kufika hapa, basi watu hata kama watakukatisha tamaa, basi ukiwa na malengo hauwezi ukakata tamaa.
Hivi kwa mfano ungesikiliza maneno ya watu ungekuwa wapi sasa hivi?
Nadhani labda ningekuwa labda nadhani ningerudi kijijini kwetu kabisa. Kama ningewasikiliza ningerudi kijijini kwetu kabisa.
Unaishi kwenye jamii ambayo ina watu tofauti tofauti, na kutokana na uzoefu wako umeona vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea. Wewe unahisi labda ni nini hasa ambacho huwa kinasababisha sasa baadhi ya watu kudharau hivi kazi? Unahisi ni nini labda kinasababisha?
Mi nadhani ni ushamba na ulimbukeni. Ni ushamba kwa sababu gani? Hakuna kazi, mtu hawezi akafanya kazi ambayo haimuingizii kipato, labda akiwa chizi. Lakini kama ana akili timamu Hata ukimkuta amepanga mihogo, ujue inamuingizia kipato, na ndio maana leo amepanga na kesho anarudi anapanga, inamuingizia kipato. Sasa kwa wale wenzetu ambao huwa wanachagua kazi za kufanya au wanaotaka njia za shortcut, mafanikio ya shortcut, kwamba naweza nikakaa tu basi nikaokota pesa, hao ndio wanadharau kazi za watu.
Sasa wewe una neno gani kwa jamii nzima kwa ujumla kuhusiana na kutodharau kazi ya mtu na kufanya kazi kwa bidii ili uweze kujipatia kipato halali kabisa?
Kinachotakiwa ni mtu kujituma kwa nguvu, lakini na uaminifu katika kazi zako, isije zikawa ni kazi za haramu wewe unazifanya, hapo huwezi ukaperform. Lakini kama unafanya kazi za halali na kujituma na uaminifu, kazi yoyote ukiifanya kama kazi, nayo itakufanya kama mtu.
Shukran sana. Naam, mtazamaji wa TBC1, mpaka kufika hapo ndo tunaweka nukta kipindi cha Nondo za Kijiweni, na hii imenifikisha hapa maeneo ya Mbezi, na kitu hasa ambacho kimenileta hapa Mbezi ni kutaka kufahamu kutoka kwa wakazi ambao wanapatikana katika maeneo haya ya Mbezi. Je, kumekuwa na kasumba ya baadhi ya watu kudharau aina tofauti tofauti ya kazi ambazo zimekuwa zikifanyika katika jamii, na tumeweza kusikia mengi kutoka kwao. Wapo ambao wametoa ushauri kwamba sio vizuri kudharau kazi, cha msingi ni kitu kinachofanyika ni halali, basi ni muhimu tu pale ambapo mtu anafanya kazi basi usidharau. Lakini pia wametoa wito kwa jamii nzima kwa ujumla kuhusiana na kuchapa kazi ili waweze kufikia malengo yao na kupeleka taifa mbele. Mimi ni David Geke na nyuma ya kamera tulikuwa na Ibrahim Bashange, bila kusahau Emmanuel Kiwelu. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea ndani ya TBC1, ukweli na uhakika.